إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، روى الإمام البخاري ومسلم رحمة الله تعالى عليهما في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا: وما هن يا رسول الله؟ قال: الشرك بالله، والسحر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، والتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. متفق عليه. Amepokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, rehma za Allah ziwe juu yao, katika sahihi zao kwa masimulizi ya Abu Huraira, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Akasemwa, ni yapi hayo madhambi saba yenye kuangamiza ewe mjumbe wa Allah? Akasema, dhambi ya kwanza ni shirki, na dhambi ya pili ni uchawi, dhambi ya tatu ni kuua, na dhambi ya nne ni kula riba, na dhambi ya tano ni kula mali za mayatima, na dhambi ya sita ni kukimbia katika uwanja wa mapambano pale ambapo Waislamu wameingia katika jihad kwa ajili ya kunyanyua jina la Allah, akatokea mmoja akakimbia katika uwanja wa mapambano. Hii ni katika dhambi kubwa. Lakini dhambi ya saba ni kuharibu heshima za watu kwa tuhuma ambazo hawastahiki tuhuma hizo, kama vile kuwatuhumu kuwa wao ni wachafu wa zinaa hali ya kuwa hawajafanya hiyo zinaa. Leo tupo katika dhambi ya tano, aklu mali yatim, kula mali ya yatima. Ayuha almu'minun, alyatim man mata abuhu wa huwa saghir duna albulugh. Yatima ni mtu ambaye amefiwa na baba yake mzazi kabla ya kufikia baligh, kabla ya kupevuka, kabla ya kuwa mtu mzima, yani katika umri wa kuzaliwa na kabla ya kufikia baligh, akatokea mtoto huyo amefiwa na baba yake, awe ni mtoto wa kiume au mtoto wa kike, basi huyo atakuwa ni yatima. Yawezekana akawa mtoto huyu anasimamiwa na mama yake, mama yake ndiyo mkwasi mwenye uwezo, tajiri, na baba amekuwa baba kwa sababu ni mke, ni mume wa mama yake, lakini hana uwezo wote, majukumu yote yanasimamiwa na mama. Ikatokea mtoto huyu kafiwa na mama yake, bado hataitwa yatima, hataitwa yatima mpaka afiwe na baba yake. Na ila katika hili si tu kuangalia ule uwezeshaji wa baba, Kwa sababu aghlabia baba ndio ambaye anakuwa mwezeshaji katika familia, ndio msimamizi wa familia, yeye ndio mwenye majukumu yote. Lakini sio kwamba hukumu hii inaenda kutokana na kuangalia uathirika wa mtoto baada ya kufiwa na baba. Kinachoangaliwa hapa ni kuwa kwake baba tu kafariki, huyo ndio anaitwa yatima. Lakini inaweza ikatokea mtoto huyu bado akapewa ahkamu za kuwa kwake yatima, lakini amekwisha kubaleghe, lakini bado anaitwa yatima. Yaani ile taarifu ya yatima kwake imekwisha pita, lakini bado ana ahkamu za uyatima. Allah tabaraka wa taala anasema wabtalul yatama hatta idha balaghu nikah, wajaribuni mayatima kabla ya kuwakabidhi mali zao mnazozisimamia mpaka wanapofikia wakati wa kuoa. Ameitwa bado ni nani? Yatima. Wakati ana kipimo chake ni wakati wa kutaka kuoa, na kabla ya kuoa, kwa maana alifikia baleghe, akapita kwenye ukomavu kidogo miaka miwili mitatu, mpaka anafikia kwenye kuoa, maanake tayari umri umekwenda. Na hii ni katika mlango wa i'tibaru makana, kwa sababu katika ilmu ya balagha tuna kipengele kinasema i'tibaru makana au i'tibaru masayakun, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wala yalidu illa fajiran kafara, kupitia katika ulimi wa Nuh alayhi salam. Allah anasema akinukuu Nuh alayhi salam akisema, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara, ewe Allah usiwaache hao makafiri kuwa ndio watawala katika ardhi, kwa sababu wao hawatazaa isipokuwa fajiran kafara, waovu mfano wao na makafiri mfano wao. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra. Kaifa haya? Kila mwenye kuzaliwa anazaliwa kwenye Uislamu. Wakati Nuhu alayhi salam anasema wala yalidu illa fajiran kafara. Hadha i'tibaru ma sayakun, la i'tibari wakti alwilada, yani kwa kuzingatia kile kitakachokuja kutokea baadaye, si kwa kuzingatia ule wakati wa kuzaliwa wenyewe. Wakati wa kuzaliwa wenyewe, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa kwenye Uislamu. Lakini kwa kuzingatia kitakachokuja kutokea, muda wa kuwa baba yake ni Mkristo, mama yake ni Mkristo, baba yake ni Myahudi, mama yake ni Myahudi, baba yake ni Majusi na mama yake ni Majusi, tunategemea watoto baadaye watakuwa ni nani? Fujara kufara. Si tumeelewana vizuri? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anapotaja ahkamu za al-yatama, hali ya kuwa wamekwisha kufikia baleghe, bado ahkamu hizo zinafanya kazi kwao. Watakuwa na ahkamu za mayatima. Maana yake Allah tabaraka wa taala asema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, wale ambao wanakula mali za mayatima kwa kudhulumu. Je, akishafikia baleghe ukala mali yake inakuwa mali ya yatima au sio yatima? Amefikia baleghe, umekula mali yake, ni umekula mali ya yatima au sio yatima? Umekula mali ya yatima bi'tibari makana, kwa kuzingatia ile hali aliyokuwa nayo kabla ya kufikia baleghe, huyo alikuwa ni yatima. Sasa ikhwani fil iman, alyatim man mata abuhu wa huwa saghiru duna albulugh, yatima ni yule mtoto ambaye kafiwa na baba yake, awe mtoto wa kiume au mtoto wa kike, kafiwa na baba yake kabla ya kubaleghe, huyo anaitwa yatima. Na ahkamu hizi ambazo zote tutakazozitaja katika hutuba yetu hii ya leo zinamgusa huyu yatima sawasawa akiwa katika wakati wa uyatima au akiwa kwenye hali ya uyatima. Wakati wa uyatima kwa umri wake, hali ya uyatima manake bado anahitaji kusimamiwa hata kama amefikia baligh. Na mtu alichukua dhima ya kumsimamia akaihodhi mali ya yatima kwa ajili ya kumkuzia mali hiyo, huyu bado atakuwa yupo na mali ya yatima hata kama amefikia miaka 30. Ayuha almu'minun, nuktatul ula, nukta ya kwanza katika khutba yangu ya leo, annahyu anid-du'u, Alyatim. Nukta ya kwanza, Allah tabaraka wa taala amekataza kuwanyanyapaa mayatima, amekataza kuwakemea, amekataza kuwanyanyasa mayatima. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, araaita alladhi yukadhibu biddini fadhalika alladhi yad'u alyatim. Akaambatanisha Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumnyanyapaa yatima na hali ya kuikataa dini, kwa sababu hizi ahkamu zilizotajwa kuhusiana na yatima ni ahkamu za dini. Akitokea mtu anazivunja ahkamu hizi, maanake anaivunja dini. Allah akasema, araaita alladhi yukadhibu biddin, nieleze ewe Muhammad kuhusiana na mtu ambaye anaikataa dini. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyu ni mtu ambaye anamnyanyapaa yatima. Pakatajwa na ausafu nyingine, lakini wasfu wa kwanza wa mtu ambaye anakadhibisha dini na kuikataa dini katika aya hii ni yule ambaye anamnyanyapaa yatima. Akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa amma al-yatim fala taqhar, ama yatima basi usimkaripie, ama yatima basi usimnyanyapae, ama yatima basi usimtese. Makatazo haya amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumepewa sisi umma wa Kiislamu kwa ujumla wake. Hii ni nukta ya kwanza. Tunapozungumzia ahkamu za mayatima, jambo la kwanza inatakiwa mayatima waenziwe, hawatakiwi kunyanyapaliwa, hawatakiwi kunyanyaswa kwa hali yoyote iwayo. Anayefanya haya anaingia katika ahkamu za kuwatesa mayatima, na zile zote ahkamu ambazo tutataja kuhusiana na wale wanaofanya hayo, huyu naye atakuwa anaingia kwa namna moja au nyingine. Nukta thania, kipengele cha pili, ikhwani fil iman, sisi tumezoea tunapozungumzia amwala al-yatama, ambayo ndio sehemu ya hutuba yetu ya leo, aklu mali yatim, kula mali ya yatima. Tumezoea sisi mali ya yatima ni ile ambayo alikuwa na baba yake mzazi, alipofariki baba yake mzazi akaacha mali. Alipoacha mali, kuna watu wakaenda kufanya saifa katika ile mali, hawa ndio tunaita wanakula mali ya mayatima. Ikhwani fil iman, nukta ya pili kwenye hutuba yetu ya leo, masadiru amwali yatama duna almirath, vyanzo vya mali za mayatima kinyume na mirathi. Waqad saraha alquran bidhalika fi ayatin mutaaddida, Qur'ani imekuja kuweka wazi msimamo huu katika aya nyingi, zinaweza zikafika aya 7 au zaidi ya 7. Zimetaja vyanzo vya mali za mayatima kinyume na mirathi. Allah tabaraka wa taala ameamrisha kutoa mali, alafu akataja wale wanaopewa hizo mali ni pamoja na mayatima. Moja, kauli ya Allah tabaraka wa taala katika Suratul Nisa, anazungumzia mali za mirathi wakati wa mgao wa mirathi. Inapotokea mirathi inagaiwa na wenye mafungu yao wakapewa mafungu yao, lakini kwenye mgao ule wakawepo mayatima, inatakiwa mliopewa mafungu ya mirathi pateni kwenye mafungu yenu muwape mayatima. Wa idha hadhara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min. Wanapohudhuria katika mgao wa mirathi ndugu wa karibu pamoja na mayatima pamoja na masikini, Allah anasema farzuquhum minhu, nyinyi mnaopewa mafungu ya mirathi toeni sehemu ya mafungu yenu kwa ajili ya hizi tabaka tatu, ulul qurba wal yatama wal masakin. Na naomba niweke vizuri maana ya hudhur katika aya hii, isitafsirike maana ya hudhur maana yake tupo kwenye mgao wa mirathi, watu wanachukua mafungu yao, akatokea yatima yupo pale pembeni, masikini yupo pale pembeni, pamoja na ndugu wa damu yupo pale pembeni. Maana hudhuru ni pana zaidi kuliko hiyo. Wakati tunagawa mirathi, wao unajua kwamba kuna mtu fulani amefiwa na babake na yupo kwenye eli ya uyatima. Katika familia yetu tunajua mtoto wa mjomba yeye ni maskini.
Tunajua katika hali hii ya ugawaji wa hii mali kuna watu ambao ni katika wahitaji, ndugu zetu wa damu. Wewe usione kwamba ile pesa imerudi kwako ni ya kwako peke yako, kuna haki za watu huko. Kama Allah tabaraka wa taala alipofanya ihsani yake kwako kwa kukukabidhi mali ambayo hukuichuma wala hukuihangaikia, ameweka hukumu yake Allah tabaraka wa taala ya kubadilisha umiliki wa mali kutoka umiliki wa mtu aliyofariki kwenda kwa mtoto wake, au kwenda kwa baba yake, au kwenda kwa mama yake, au kwenda kwa binti yake, au kwenda kwa kaka yake au dada yake. Automatically zile mali zinahama umiliki kutoka kwa aliyekuwa na miliki kwenda kwa asiyekuwa mmiliki, kwa sababu ya hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Yaani wewe ulikuwa huna kitu kabisa, maskini, lakini kwa kufa kwa baba yako ambaye alikuwa ni tajiri, utajiri ule unahamia kwako. Au kufanya jambo lolote au kufanya saa yoyote, sheria inahukumu kwamba wewe ndio mmiliki wa mali ile mali. Sasa umepewa mali kwa ofa, alafu nataka yote iwe kwako peke yako. Allah anasema wa idha hadhara alqismata, wanapohudhuria. Wewe unajua kwamba sasa hivi tunakwenda kuchukua mirathi yetu, lakini tunajua katika jirani zetu kuna mayatima, kuna maskini, kuna ndugu katika damu ambao nao wanastahili kupewa. Wewe umechukua milioni 10 yako au bilioni yako, toa hata 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, kutokana na wepesi uliokuwa nao, weka sehemu ya mali kwa ajili yao. Hiki ni chanzo miongoni mwa vyanzo vya mali za mayatima. Atakaye mnyanyapaa yatima kwenye chanzo hiki, huyo naye yupo katika wale wanaowanyanyapaa mayatima. Qala Allahu ta'ala, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa inna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin. Allah akagawa pia kwenye mali ambazo zinapatikana kwenye njia ya jihadi, ngawira kwenye jihadi, pia mayatima wana fungu lao kwenye ngawira zile. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa'lamu, na tambueni enyi waumini, annama ghanimtum min shay'in, kwamba kile mlichokipata kama ngawira chochote kiwacho, fa inna lillahi khumsahu walirrasul, Allah na mtume wake watapata 1 ya 5. Igawanywe mafungu matano, fungu moja litakuwa kwa Allah na mtume wake. Fa inna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba, watu katika watu wa damu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao wanapata fungu moja katika mafungu matano. Walidhil qurba waliyatama, fungu moja katika mali za ngawira linakwenda kwa mayatima. Walmasakin, na maskini pia nao wanapewa. Aya kama hizi ikhwani fil iman zipo kwenye Qur'an, si pungufu ya aya 7 au zaidi. Zote zimetaja vyanzo vya mali, alafu zikataja miongoni mwa wanufaikaji wa mali hizo ni pamoja na mayatima. Nukta hii ya pili imeeleweka. Nukta ya tatu, tabia ya kuangalia mayatima. Allah tabaraka wa taala ameabiri kwenye Qur'an ni katika jumla ya iktihamu al-aqaba. Sio kadhia lele mama. Usidhani kwamba moyo wako utakuwa mwepesi kukubali kulea mayatima. Usidhani kwamba shetani atakuachia huru tu ukae na akili yako na fikira zako kwamba unataka kulea mayatima, atakutia uoga na hofu. Kwa hiyo kupambana kwa ajili ya kuelekea kwenye kulea mayatima, Allah ameita hali hii ni iktihamu al-aqaba. Anasema falaqta'ama al-aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha matraba. Falaqtahama al-aqaba, kwa nini huyu mja hakuvuka vikwazo vya kwenda kumwabudu Mola wake? Wama adraka mal aqaba, ni nini kitakachokujulisha ni nini hivyo vikwazo? Akasema jambo la kwanza, fakku raqaba, kuachia huru watumwa. Hiki ni kikwazo, vunja kikwazo hiki, uwe karibu na Mola wako. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au kulisha chakula katika siku ambazo kuna njaa.
Watu wanateseka na njaa, wewe una uwezo ukatoa mali yako kuwalisha watu chakula. Akasema yatiman dha maqraba, katika hao ni pamoja na mayatima. Kwa hiyo kazi ya kulea mayatima sio lele mama. Leo hii salafu saleh mayatima walikuwa nakaa nao nyumbani kwao. Tukisema turudishe mtazamo huu kwamba mayatima wabakie majumbani kwa watu, kuna uwezekano kabisa kadhia ya kulea mayatima ikafa kifo cha kawaida. Falidhalika naqul, kwa ajili yetu tunasema hatuungi mkono hali zilizopo kwenye buyutul aitam kutokana na hali zilizopo humo, lakini hatusemi kwamba hizi buyutu zifungwe zote abadan. Kama mayatima wanaokaa huko wataenda Sheikh, utachukua yatima mmoja ukae naye? Ikiwa sisi tunaozungumza hivi hatuna hiyo hali ya kuchukua, nani mwingine anachukua mayatima? Kwa hiyo fanyeni iktihamul aqaba katika haya aliyotaja Allah tabaraka wa taala, na mtakuja kuona fadhila alizozitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nukta inayofuata kuhusiana na kulea mayatima. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin نبينا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أوصيكم مرة ثانية بتقوى الله تبارك وتعالى واتباع النبي صلى الله عليه وآله وسلم. إخواني في الإيمان، tumeona katika nukta iliyopita kuhusiana na kulea mayatima kwamba kadhia ya kulea mayatima ni katika iktihamul aqaba alladhi dhakarahu Allah tabaraka wa taala. Lakini kama wewe haujapata waadhi huu na waadhi huu au kuathiri kwenye moyo wako kwa ajili ya kulea yatima, ujue kulea yatima ameanza Allah tabaraka wa taala. Allah mwenyewe ndio mleaji wa kwanza wa mayatima kabla ya wewe. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala katika sura Ad-Duha, alam yajidka yatiman faawa. Watu wa lugha anasema pana kafi ya khitabu imeondolewa kuchunga kawafi, yani ilikuwa isomwe hivi, alam yajidka yatiman faawaka. Na iwa ni zaidi ya tarbia, neno iwa ni zaidi ya neno tarbia. Akusema Allah tabaraka wa taala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam yajidika yatiman farabbainaka, ingekuwa maana yake ni kasira kuliko kusema faawa. Naam, iwa, nataka nitoe mfano wa maana iwa. Unamuona kuku mwenye vifaranga vidogo ametoka kuvitotoa, akaona mwewe anataka kudonoa vifaranga vyake, huwa anafanyaje yule kuku? Anavizingira hivi, alafu afunika mabawa, alafu vinakuwa vimekaa chini, havionekani. Ile ndio maana iwa. Allah kaabir uyatima wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye mlezi akamfanyia Mtume iwa, akamfunika na mbawa, akamuhifadhi, ikawa hagusi na shari yoyote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali yake uyatima. Alam yajidika yatiman, kwamba Allah tabaraka wa taala hakukukuta wewe Muhammad kwenye hali ya uyatima. Faawa ay faawaka, akakuhifadhi, akakuchunga, akakulinda, akakufunika, ukawa ufikiwi na shari yoyote. Na hapa pia tunajifunza uyatima sio janga. Kama uyatima ungekuwa janga, Allah asingeridhia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam apitie kwenye daraja ya uyatima. Lakini pia tunajifunza kutokana na aya hii, uyatima sio kudeka. Waswahili wanamsemo wanasema yatima adeke. Naam, uyatima sio kudeka, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa itifaki ya Waislamu na wasio kwa Waislamu, mtu wa kwanza duniani aliyoiathiri dunia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alizaliwa yatima.
Anakuja duniani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuta baba yake ashafariki. Alelewa na mama, lakini baada ya muda mchache usiozidi miaka 8 mama yake pia naye afariki, wakati akiwa bado mtoto mdogo. Kwa umri wa sasa usema umri wa darasa la kwanza la pili, anafiwa pia na mama yake mzazi, anakwenda kulelewa na babu yake. Malezi ya babu na bibi anakuwaje? Lakini mtoto huyu yatima kalelewa na babu yake, amekuwa ni namba moja katika watu walioiathiri dunia, pamoja na kwamba amefariki miaka 1400 iliyopita, lakini bado leo takwimu zinatoka zinaonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa malezi yake bora, kwa mafundisho yake bora, ndio mtu namba moja ambaye ameathiri dunia, yatima. Sasa kupitia kwenye uyatima ni challenge tu katika maisha, lakini sio alama ya udhaifu. Enyi ambao mpo kwenye levo ya uyatima, enyi ambao mlipitia katika uyatima, enyi ambao mtakao kuwa mayatima, msijalie uyatima wenu ni sababu ya kuwa wanyonge. Alikuwa yatima katika mayatima bora waliosajiliwa na tarehe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwa kuchunga malezi haya ya yatima na kuangalia mayatima ili waje kuwa ni watu bora katika mustakbali wa maisha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka dhamana ya kuwa kwake yeye atakuwa peponi pamoja na wale ambao wanalea mayatima katika muambatano kama wa vidole viwili. Rawa al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi fi sahihi an Sahali ibn Sa'di as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana wakafilu lyatim fil jannati hakadha, mimi na mtu yeyote ambaye atamlea yatima tutakuwa peponi kama hivi. Wa ashara bisababati walwusta, akaashiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kidole chake cha shahada na kidole chake cha kati, kama vile vilivyoambatana hivi vidole pamoja, ndivyo nitakavyoambatana mimi na mtu ambaye analea yatima katika pepo. Qala ahlul ilm, wanasema wanawazuoni, wakafalatu yatim, na maana ya kulea yatima, hiya alqiyamu bima yuslihuhu, ni kusimamia jambo ambalo litamfanya yatima atengenekewe katika mambo yake, fi dinihi wa duniyahu, katika dini yake na dunia yake. Yatima asome vizuri, yatima awe na afya nzuri, yatima awe na tarbia njema, malezi mema. Hiyo ndio maana kafalatul yatim, kufanya jambo ambalo litatengeneza dini yake na dunia yake, bima yuslihuhu fi dinihi min at-tarbiyati wat-tawjihi wat-ta'limi, kwa yale mambo ambayo yatamtengenezea yatima katika dini yake, katika malezi, katika miongozo, katika taaluma, wama ashbaha dhalika, na yanayofanana na hayo, wama yuslihuhu fi dunyahu, na yale ambayo yatatengeneza katika dunia yake, min at-ta'ami wash-sharabi wal-maskan, kumdhamini katika chakula chake, kumdhamini katika kinywaji chake, pamoja na makazi yake. Hii ndiyo maana ya kulea mayatima. Ikhwani fil iman, qala ahlul ilm, wanasema wanawazuoni, wakafalatu yatim, na maana ya kulea yatima, hiya alqiyamu bima yuslihuhu, ni kusimamia jambo ambalo litamfanya yatima atengenekewe katika mambo yake, fi dinihi wa duniyahu, katika dini yake na dunia yake. Yatima asome vizuri, yatima awe na afya nzuri, yatima awe na tarbia njema, malezi mema. Hiyo ndio maana kafalatul yatim, kufanya jambo ambalo litatengeneza dini yake na dunia yake, bima yuslihuhu fi dinihi min at-tarbiyati wat-tawjihi wat-ta'limi, Kwa yale mambo ambayo yatamtengenezea yatima katika dini yake, katika malezi, katika miongozo, katika taaluma, wama ashbaha dhalika, na yanayofanana na hayo, wama yuslihuhu fi dunyahu, na yale ambayo yatatengeneza katika dunia yake, min at-ta'ami wash-sharabi wal-maskan, kumdhamini katika chakula chake, kumdhamini katika kinywaji chake, pamoja na makazi yake. Hii ndiyo maana ya kulea mayatima. Ikhwani fil iman, muda wetu unatutupa mkono. Naomba nimalizie kipengele kimoja na niache vipengele visivyopungua vinne vitano katika khutba hii ya uhatari wa kula mali za mayatima, na kuzingatia hilo ni angamivu katika maangamivu ya mja siku ya Kiyama. Nukta ninayomalizia, alyatimu masdarun min masadiri saadati linsani fi dunya wal akhirah. Uyatima ni chanzo miongoni mwa vyanzo vya utukufu wa mja duniani na akhira. An Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, amesimulia Abu Huraira radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, anna rajulan shaka ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qaswata qalbi, kuna mtu mmoja alishtakia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba moyo wake umekuwa mgumu, haoni unyenyekevu wa moyo. Faqala lahu in aradta talyina qalbik, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama unataka kulainisha moyo wako, fa at'im miskin, jilazimishe kuwalisha maskini, wamsah ra'sa al-yatim, alafu nenda kapanguse kichwa cha yatima. Maana yake ukae karibu na yatima na umlee, umliwaze, uwe kana kwamba ni mtu ambaye anakwenda kufuta jasho au kufuta vumbi kwenye kichwa cha yatima. Rawahu al-Imamu Ahmad wa ghayruhu wa sahahahu al-Imamu al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, man dhamma yatiman lahu, mtu yoyote atakayemhifadhi akamlea yatima wake, au lighairihi, au yatima wa mtu mwingine, hata yughniyahu Allahu anhu, mpaka Allah tabaraka wa taala atakapomtosheleza yeye kupitia kwa huyo yatima, wajabat lahu aljanna, mtu huyo amewajibikiwa kuingia katika pepo. Rawahu at-Tabarani wa sahahahu al-Imam al-Albani. Ikhwani fil iman, namalizia katika nukta hii wakati najua kwamba khutba kuhusiana na kadhia ya mayatima bado ina vipengele vingi. Panapo majaliwa ya Allah tabaraka wa taala tutakamilisha vipengele vingine ambavyo vinavyokuja, na hasa katika kadhia ya huu ulaji wa mali za mayatima. Kula mali za mayatima huko kumetajwa vipi katika Qur'ani na Sunna? Hivi vipengele vijavyo ndio vitabeba zaidi maudhui hii. Kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala tutakuja kukamilisha katika aljumaa alqadima. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.